Na mtazamaji, leo ulimwengu umeadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika pamoja na siku ya wafanyikazi wa nyumbani. Hapa Kenya, sherehe hizi ziliadhimishwa katika sehemu tofauti tofauti humu nchini. Wesley Tsuma ana kina cha sherehe hizi.
Katika kaunti ya Kwale, watoto hawa walikusanyika katika uwanja wa shule ya upili ya Mezamwenye kuadhimisha siku hii inayomsherehekea mtoto wa Kiafrika. Akizungumza katika sherehe hizo, waziri wa leba Ukur Yatani aliwahimiza wanaharakati kuzidisha kampeni zao dhidi ya unyanyasaji na dhuluma kwa mtoto wa Kiafrika.
Tusipojali watoto wetu hatutakuwa na taifa. Kwa sababu hiyo ndio tunaweka bidii kusherekea siku hii kila wakati, na tunaangalia haki ya watoto kutoka wakati wazaliwa, wakati wakisoma, kila wakati.
Haya mambo ya kuwaoza watoto ambao bado wako shule, wako umri wa chini, mimi nawaomba wazazi hayo maneno yakome.
Na huko Embu, katika kuadhimisha siku hii, afisa wa watoto katika kaunti hiyo Peter Muchai alithibitisha kuongezeka kwa visa vya dhuluma dhidi ya watoto haswa kupitia walimu na wazazi.
Tumeongeza awareness, reporting mechanisms, child participation kuensure kwamba watoto wenyewe wanaripoti hizo visa either kwa walimu, eventually zinafikia ofisi zetu.
Huku haya yakijiri, kaunti ya Baringo imetoa msaada wa sodo kwa wasichana wote wa shule za msingi kaunti hiyo. Vilevile, maafisa wa kaunti wamewaonya wazazi dhidi ya kusuluhisha kesi za kunajisiwa kwa wana wao nyumbani, akisema kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Na si wazazi wasikuwe ni watu wa kuchukuliwa advantage kwa sababu hawajiwezi. Mtu tajiri anakuja analete pesa ndio aweze kufunika hiyo kitu.
Na hatimaye hapa jijini Nairobi, wafanyikazi wa nyumbani wakiongozwa na shirika la kutetea haki za wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali KUDHEIHA, hii leo wameadhimisha siku ya wafanyikazi wa nyumbani. KUDHEIHA inaitaka serikali kutekeleza mkataba wa wafanyikazi wa nyumbani ulioafikiwa huko Geneva mwaka wa 2011. Ikiwa itatekeleza mkataba huo, Kenya itakuwa taifa la nne barani Afrika nyuma ya Mauritius, Afrika Kusini na Guinea. Wesley Tsuma, Nipashe Wikendi.